La jana hapa Waislamu, wajua sisi tunakufa kweli, na sio kufa tu, bali tutaenda kuulizwa na Allah tabaraka wa taala. Baada ya kufa sisi tutaenda kuulizwa kule kaburini, sababu watu wanasema oh, ukifa bana mambo yako yameisha, sijui baada ya siku 3 wakatika kichwa, sijui nini. Ile ni propaganda. Katika wale wasomo wenyewe wanasema zile ni propaganda. Mwanadamu, ina maana mwanadamu akioka pale kwenye kaburi mbata dakika 20 ni nyingi yuzu ya kweli roho dakika 20 zenye ni nyingi, sababu unaambiwa pale immediately mwanadamu anapokata roho tu, ile roho yakimbia mbio. Ikiwa ni roho ya rehma itaenda kufunguliwa milango iende huko, kama ni roho ambayo haya be gago be mangine kikare gago. Lakini anaambiwa mwanadamu akiwekwa pale kaburini immediately umelazwa pale, ijikwa ya tumbao jikwa ya tumbao bakone watenako habe udzuya udzoto ndamanya yatu be namenya mawe ndipo yatu ni fulano yatu ni mwanangu yatu idzuya mba
Yagombana kugombana.
Kugombana gombana wako tsini kobendo ni hatarini, sababu anamba baada ya kufariki patakuja wale malaika wawili watakuja kuuliza, kukuketisha, kuuliza hivi na hivi hivi na hivi, story nyingi kweli kweli. Kama ni adhabu utajionea tayari pale, kama ni khairu utajionea tayari pale. Kwa hivyo inakuwa ni hatari sana baadaye. Kama sisi Waislamu, achani nifundishe kitu kimoja kama mazangu, mtu asikudanganya kwamba Uislamu bana ni dini ya matata, sijui dini ya sheria nyingi nini. Anatuambia Allah tabaraka wa taala, inna dinu inda Allahi alislam, kwamba hiyo dini ambayo inatambulika, anaonyona tambua amenyamao na angali,
Mengi.
lakini sababu anaomba wavela mwenye unahendama ya yibe ndamu yangu hii sambi za viratu mulungu yone manya kwamba yibe ndo yangu ni ya Uislamu. Kwa hivyo ta bo zibaki hikeyo uziripo hikeyo lakini mbona mamba mnondoni ndiyo inamanyikana yiyi eh Mbani ya haki yino hambi inamanyikana bila shida kama na mtu.
Inamanyikana haki. Na shida.
Sasa ni kama vile kwa hivyo inajulikana kwamba dini ambayo inatambulika kwa Allah ni Uislamu. Vile vile Allah hakuacha hapo, akasema waman yabtaghi ghaira alislam din. Sasa ukijichagulia kwamba yetu betsi mwanangu ni mwanangu amekwamba kweli, lakini ango zina mbena mbi mwana beni mwana walavi naona sambi gakiza vino kana mambo. Kwa hivyo yule atakayeongea simana hivyo na hivyo msikize tu, kwa sababu ukiamba ndamkibisa ndambona dharau, maana msikize tu agombe alafu Kila watu warako we unaona sambi.
Enda kwa warako.
Kwa hivyo Waislamu, hilo ni jambo ambalo lazima mlifahamu sana kwa makini, sababu sasa ndio ni zile siku ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alistabiri kwamba la takumu saa, hicho kiama kicho kakindaima akitasimama kabisa kiama mpaka kutokee zile dalili kubwa kubwa na ndogo ndogo, ambazo dalili kubwa kubwa zimetokea, majumba, wanawake kuwa wengi, sijui nini, kila kitu imetokea. Kwa hivyo jambo ambalo tunatakikana sisi tulifahamu katika Uislamu ni tuwe na ile yakini ya kisawasawa, tufahamu ya kwamba hapa duniani ni mapito. Kwa hivyo.